Iko tofauti kati ya meza ya Bwana na meza ya watu.
Amina.
Kwa lugha nyingine, ziko meza za watu na sio meza ya Bwana.
Yes.
Kama iko meza ya mtu, maana yake iko meza ya kipepo, iko meza ya kichawi.
Amina. Yes.
Hizo zote ni meza.
Yes.
Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu ijapokuwa ziko meza za kipepo, ziko meza za kichawi, ziko meza za watu, lakini bado tunayo meza ya Bwana.
Yes. Yes.
Mtu aseme amen.
Amina.
Luka 22 huo mstari wa 19.
Akatwaa mkate,
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega huo mkate, akawapa,
akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu
akisema, huu ndio mwili wangu
unatolewa kwa ajili
unatolewa kwa ajili,
yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa kama iko meza ya Bwana, meza hiyo ni kwa ajili ya ukumbusho. Unaposema ukumbusho ni tofauti na kukumbuka.
Yes.
So hatushiriki meza ya Bwana ili kukumbuka, tunashiriki meza ya Bwana kama ukumbusho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tofauti kati ya meza ya Bwana na meza za watu, au meza ya Bwana na meza za kipepo, meza ya Bwana ni ukumbusho.
Yes. Amina. Yes.
Kwa lugha rahisi, tunashiriki meza ya Bwana ili tubaki na ukumbusho juu ya mafundisho ya Yesu kuanzia kuzaliwa mpaka kifo.
Amina.
Kukumbuka ni nini? Kukumbuka ni hali ya kukisogeza kitu kilichokuwa kimesahaulika, unakisogeza hivi.
Yes.
Unasema nimekumbuka kitu fulani.
Amen.
Ukumbusho, nisikilize. Umewahi kwenda sehemu imeandikwa kijiji cha makumbusho, sijui makumbusho ya Mwalimu Nyerere, sijui nini na nini.
Amen. Yes.
Kwa nini? Ni kwa sababu ukienda eneo lolote ambalo ni makumbusho, maana yake pale kwenye makumbusho tunaonyeshwa au vimewekwa vitu vinavyoishi vilivyofanywa na muhusika wa hiyo makumbusho.
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
So Yesu anasema tunapokula mwili na kuinywa damu, sababu ni iwe ukumbusho.
Amina.
Kwa lugha nyingine, hatutakiwi kusahau mafundisho aliyotufundisha Yesu.
Yes. Amina.
Ndiyo sababu tunashiriki meza ya Bwana. So anytime unaposhiriki meza ya Bwana ni kwa ajili ya ukumbusho wa yale Yesu alitaka tuyaishi.
Amen.
Kuna mtu ananifuata?
Amina.
So there is no way ushiriki meza ya Bwana na ndani yako hakuna ukumbusho wowote unaokujia. Hiyo haiwezi kuwa meza ya Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Somo linaloitwa meza ya Bwana na kushiriki kwake meza ya Bwana ni moja ya mafundisho very sensitive kwenye wokovu.
Yes. Amina.
Sio mafundisho ya kukurupuka kurupuka tu. Mtu atasema mbona hujawahi kutupatia? Nisikilize, unahitaji kujifundisha sana, kuelewa sana, ili meza ya Bwana isilete madhara.
Yes. Amina. Amina.
Kwa sababu unaweza kushiriki meza ya Bwana na ukapata matatizo.
Yes, kweli.
Leo tunaposhiriki meza ya Bwana, natamani ufahamu wako uelewe ya kwamba wako wanadamu, wako wachawi, yako mapepo pia yanaandaaga meza.
Yes.
Anytime mwanangu unaposhiriki meza ya Bwana, meza ya Bwana unashiriki kwa kuila, inafanyika chakula, na mlango unaoitwa chakula umegharimu maisha ya watu wengi kupitia kitu kinaitwa chakula.
Amina. Yes.
Wako watu vitu havitokei leo kwenye maisha yao, vitu havifanyiki kwa sababu waliwahi shiriki kula meza fulani.
Kweli kabisa.
Wako watu maisha yao yamejeruhiwa leo kwa sababu walishiriki kwenye meza fulani iliyokuwa ina kusudi baya kwao, na hivyo vitu vikatokea, uharibifu ukatokea.
Yes.
Anasema nini kwenye Wakorintho wa kwanza 11? Niwekee pale mstari wa 28. Before Kushiriki. Anasema hivi, lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Twende faster. Maana alae na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kuupambanua ule mwili.
Ule mwili. Yes.
Lazima ujihoji.
Amen.
Kama Yesu anasema mnapokula mwili wake mnakula ili uwe ukumbusho. Mwanangu uko hapa, yako mambo kadha wa kadha, bado unazingua, bado haufanyi sawa. Sio kwamba hujui, wengine mnajua.
Amen.
Ndio maana hata kabla ya kwenda kwenye meza ya Bwana tulikuwa na ubatizo kwa wale ambao pengine kubatizwa kungekuwa ni hukumu ndani yao. Wanapojihoji wanasema mimi sistahili kwa sababu sijabatizwa. Jana tulikuwa na ubatizo, tukaenda na wenzetu kule, licha ya matangazo ya kimbunga Hidaya, si tulienda baharini tukabatiza na kimbunga kikasimama.
Amina. Oh yes. Oh yes. Amina.
Kama kilikusudiwa kuwa huo muda wa kubatiza kilibidi kitulie,
Oh yes. Amina.
kwa sababu kuna watu ni lazima maisha yao yaende viwango vingine.
Amina.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Niko hapa kukufundisha mwanangu usaidike, ya kwamba leo kupitia meza ya Bwana neno hilo meza ya Bwana linatumika ndivyo sivyo.
Yes. Amina.
Kuna watu wana ajenda binafsi inayopitishwa kwenye kitu kinaitwa meza ya Bwana.
Yes.
Leo kuna ushirikina unaolishwa kwa kielelezo na kigezo cha meza ya Bwana. Wako watu hawawezi kukupata wewe kwa uchawi wa kuruka. Wanaweza kukuwekea uchawi wa kuruka wasikupate. Namna pekee ya kukupata ni lazima wakulishe kitu fulani, na anatafuta jinsi ya kukulisha hicho, anajiuliza nifanyaje? Najua huyu nikisema na meza ya Bwana lazima ale. Inaitwa meza ya Bwana na sio meza ya Bwana. Wengine kwenye meza ya Bwana wanajua vile huo mvinyo wanakoutoa wenyewe, wanajua wenyewe. Wengine kwenye meza ya Bwana wanajua. Mnajua hii meza ya Bwana ya kutumia hivi kimjini mjini, vitu tunavyovitumia mjini ni tofauti na kijijini.
Kweli kabisa.
Kijijini watu wanashiriki meza ya Bwana kwa mkate.
Yes.
Mkate huo mkate unaujua. So kuna mtu anataka akulishe kitu kwa sababu hautakula akikuletea, unajua una hila. Ah, huyu mtu ana hila ndani yake. Inabidi waivalishie sura nyingine inaitwa meza ya Bwana. Ndiyo maana leo kuna baadhi ya makanisa unaona wale washirika sio tu kama washirika, ni kama watumwa wa mchungaji. Wanaambiwa kula majani wanakula, binuka wanabinuka, fanya hivi unajiuliza mbona wanaonekana wana akili timamu? Nini kinachoyapelekea akiambiwa tu hajiulizi? Walilishwa kitu ambacho hawana option ya kuchomoka
Yes.
kwa sura ya meza ya Bwana.
Amen. Amen. Kweli kabisa.
You need to be so wise. Meza ya Bwana sio ya kushiriki shiriki. Ngoja niwasimulie siku moja.
Yes.
Siku moja tumeenda kwenye huduma, mimi na mwanangu mwingine hapa, simtaji jina. Sisi tumeenda just tu hapo kwenye huduma, tumealikwa. Tumekaa kwenye huduma, ratiba zimeendelea zimeendelea zimeendelea. Tunashangaa tutakuwa na meza ya Bwana. Meza ya Bwana. Wote hapa tutashiriki. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza mimi sijui wameongea nini kabla hiyo meza.
Yes.
Sijui unanielewa.
Amen.
Inaweza, sisemi kwamba ilikuwa mbaya. Najaribu kusema hivi, kabla ya ushiriki meza ya Bwana, tafuta kujua kusudi, fundisho la hiyo meza iliyo mbele yako.
Oh yes. Ndio. Amina.
Sasa angalia, niko na wanangu hapa, niko na simu. Ngoma imetangazwa hivyo, mwanangu akapiga hesabu akaona, na mwanangu naye amewaza, sasa hapa tunafanyaje? Ngoja nimuulize baba, tunashiriki kwa sababu tumekaa mbali mbali. Na jamaa amesema wote tunashiriki. Akatuma message, baba vipi? Tunashiriki. Mimi niko pale pale, siwezi kushika simu nione hiyo message. Kwa hiyo simu iko pembeni. Mimi nimetulia. Watumishi wamekuja na hiyo, nikamwambia asante sana, nashukuru. Haungechukua, nikasema nashukuru. Haya, wakaenda, nashukuru. Ikapita kwa mwanangu, mwanangu kachukua. Haleluya.
Amen.
So wakati tumemaliza ile ibada, nashika simu nakuta message ya mwanangu, nikasema my God, I wish ningeshikaga mapema. Mwanangu ananiuliza kama baba, vipi ngoma tunashiriki? Haleluya.
Amen.
Sasa unasemaje pale? Kabidi nimwambie mwanangu hamna ubaya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kaambia mwanangu hamna ubaya. You know, ukiwa mchungaji, sisi wakati tuko kule chuo huwaga tunafundishwa hekima, wisdom.
Yes.
Usimfanye mtu a feel guilt.
Yes.
So ni lazima uhakikishe unamsaidia. Amen.
Amen. Amen.
Kaambia mwanangu hakuna shida, kwa sababu ilibidi nianze somo jipya ili na nafikiri ungekuwa usiku mbaya sana kwake, kwa sababu ilikuwa ni usiku, ile ibada ilikuwa ni ya usiku. Haleluya.
Amen.
Akasema hamna shida mwanangu, lakini moyoni nasema hakuna shida kwa sababu huyu mtu alikuwa hajui, kwa hajui kinachofanyika.
Yes.
Kwa hiyo ni sawa sawa, hakuna shida. Na mimi nikawa ninamuombea. Nisikilize mwanangu, nikwambie, kupitia meza ya Bwana, kupitia meza ya Bwana kuna watu leo machozi hayakauki.
Kweli.
Kwa sababu mtu anawekeza tu neno, anasema meza ya Bwana, but it's not. Nisikilize, ndiyo sababu ukisoma kwenye Biblia unamkuta mwanaume mmoja aliyekuwa so deep kuelewa hivi vitu vinaitwa meza, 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 meza.
Yes.
Akafanya kazi ya ziada. Niweke Danieli 1 mstari wa 8. Danieli 1 mstari wa 8. Njoo nikuonyeshe huyu mwanaume anaitwa Daniel. He was so smart when it comes to hii kitu inaitwa meza ya Bwana. Cha kwanza ni lazima ujue hiyo meza ya Bwana imeandaliwa na nani na kwa nini.
Yes.
Vinginevyo achana nayo.
Amina. Yes.
Angalia maandiko yanasema hivi, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Nisikilize, Daniel, Meshach, Abednego na mwenzao wako pale grill mbele za mfalme.
Yes.
Na maandiko yanasema hawa watu wamechukuliwa kama wafungwa, wakaletwa mahali pale. Wameletwa mahali pale, maandiko yanasema mfalme anataka kuwashirikisha kitu kinaitwa meza ya Bwana. Hiyo ni meza ya Bwana, mkate na divai ikiungana.
Yes. Meza.
Haleluya.
Amen.
Meza ya Bwana. Maandiko yanasema Daniel alipoiona hiyo, akili ikaamka. Kwa nini inaamka? Kwa sababu anajua hapa kuna mchezo unaotaka kufanyika.
Oh yes.
Huu mchezo unaotaka kufanyika, namna pekee ya kupona ni kutoshiriki.
Hey. Hey. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwingine anasema pastor, wewe unasema, hebu nirudishie Daniel hiyo moja, niwekee pale kuanzia mstari wa pili juu pale, rudi pale hivi niwaonyeshe kitu. Angalia, weka mstari wa 3, huko mastori mengi sana. Angalia, weka mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi. Huyu Ashpenazi ni mkuu wa matowashi wake. Anasema hivi, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Watch this. Mfalme anamwagiza mkuu wa matowashi, anasema katikati ya hao wafungwa mlio nao, naomba unichagulie wale wafungwa wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. On top of that, anaongezea sifa zingine. Weka mstari unaofuatia. Angalia, anasema hao unaoniletea wawe vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Yes. Yes.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Yaani mtu anataka kubadilishwa mfumo. Now, meza inayoitwa meza ya Bwana inaweza kubadilisha mfumo kutoka kwenye vitu unavyovijua kwenda kwenye usivyovijua, kutoka kwenye vitu unavyoviamini kwenda kwa vitu usivyoviamini.
Yes. Amina. Oh yes. Amina. Amina.
Hawa ni watu kutoka Israeli, anataka wafundishwe tabia na mambo ya Wakaldayo, sio yao, kupitia mkate na divai vyenye sura ya meza ya Bwana.
Yes. Amina. Yes. Bwana.
Apewe sifa Yesu.
Amina.
Kuna mtu akitaka kukumiliki wewe lazima akulishe kitu, na akitaka akulishe utachomoa. Tunaiita meza ya Bwana. Ukila hiyo, mchungaji atakachosema huruki.
Uchomoke. Kweli kabisa.
Kwa nini nakwambia? Kwa sababu wewe kwa akili yako unafikiri kila mchungaji ni mchungaji. Au unafikiri au wachungaji wanaotunyoshaga kidole sisi ni kweli tunakoseaga. Wengine wanatunyoshea vidole sio kwa sababu tunakosea, ila kwa sababu tunaumbua mbinu wanazofanya kuongoza hiyo kazi wanaita ya Mungu.
Ah. Oh yes.
Ndio maana sisi ana wakasema tumsikilize Mungu au nyinyi, hatuachi.
Amina.
Mwanangu, ziko meza sio za Bwana.
Yes, kweli.
Don't dare. Usiende ukasema baba nimekuja mbele zako, nimekuja zako anashinda.
Ah.
Wana agenda gani na maisha yako?
Hapo, hapo, hapo.
Wanataka nini? Maandiko yanasema eti mfalme anambia tafuta vijana wazuri wenye elimu wa uzao wa kifalme. Hao tena wasimame mbele ya jumba la mfalme na pia wafundishe lugha ya Wakaldayo na tabia zetu. Haleluya.
Amen.
Huo ni mstari wangapi nimesoma? Wa 5. Angalia wa 5 sasa. Huyo mfalme akaagizia, angalia mwanangu, angalia. Ukitaka kujua hii ni issue deep.
Yes.
Kwani niwaulize mwanangu. Hivi tujiulize akili ya kawaida. Kama hivi vyakula havipitishaji kitu tofauti, kwani swali la msingi ni hivi, anayeandaa chakula ni mfalme ni mpishi?
Ish.
Si ni mpishi?
Amen.
Now, kwenye hili kusudi sio issue ya mpishi, ni issue ya mfalme, kwa sababu anajua anachofanya. Ndio sababu maandiko yanasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha nani?
Mfalme.
Yaani toka lini mfungwa ale chakula cha mfalme?
Hapo.
Hawa watu wamechukuliwa mateka. Hawa ilibidi wale chakula cha wafungwa, lakini tumeandaa meza ya kuteka vitu kwao. Itabidi wale chakula special portion kutoka kwa mfalme, maana inayo makusudi. Ndio hapo anasema hivi, mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa. Sijui kama kuna akili inakufunguka sehemu.
Amen.
Chakula na divai vinatoka kwa mfalme viende kwa hao watu, vimebeba kusudi. Nisikilize mwanangu, ndio sababu tunajifundisha hapa. Tumeona kwenye Wakorintho wa kwanza ile 11 kwa habari ya hii kitu inaitwa meza ya Bwana inaweza kubeba madhara.
Yes. Yes. Kweli.
Na mtu yoyote akikusudia lolote kupitia meza ya Bwana anayoiita, lakini ibebe kusudi la tofauti, hicho kitu kitatokea kwa sababu utakuwa ushakula. Kama imeombewa jambo lolote la kipepo litahusika, maana umelila.
Yes.
Ndio maana leo tunaenda kushiriki meza ya Bwana, ili kila meza ulizowahi kushiriki ambazo zinayo makusudi ya kipepo, ninatamka leo kwa jina la Yesu, hii meza ya Bwana itabatilisha kazi zote za meza zote zisizo za Bwana juu ya maisha yako.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Ay, ay. Oh yes. Ndio. Amina. Amina. Oh yes. Ndio.
Hebu mtu aseme amen.
Ay, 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 ay. Amen.
Lazima hayo maagano yavunjwe na meza ya Bwana.
Oh yes. Ya Bwana, amina.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Lazima hayo maagano yavunjwe.
Yes.
Yako maagano yameaganwa kupitia meza iliyopewa jina la Bwana na sio la Bwana, ili kuzuia hatima, ili kuzuia huduma.
Yes. Kweli kabisa.
Kuna watu walivyojua una huduma kubwa wakakuletea mwili na damu. Kunywa, hii ni meza ya Bwana. By the time umekunywa, biashara ya huduma kwisha hapo. Mnamuuliza mtu, mbona wewe ulikuwa na kitu kikubwa? Mbona hatukioni? Watu wamekichezesha hicho kwa kujua hawatakupata wakikuwekea dawa. You are prayer warrior. Wewe ni mtu wa maombi, hautaluka hiyo ngoma itokee. Lakini tunakupa leo mwili na damu.
Yes. Oh yes.
Lakini before tukupe, tuliziweka kwenye madhabahu zetu.
Oh yes.
Nisikilize, damu ya Yesu sio damu ile kwamba ndio tumechukua damu damu. Mvinyo,
Yes.
mzabibu. Mzabibu ni mzabibu.
Yes.
Tukiuchukua tunatamka neno juu ya hilo ya kwamba Yesu akasema tukifanya hivyo, hiyo inafanyika kuwa damu ya Yesu, na ule mkate unafanyika mwili wa Yesu.
Yes. Amen. Amina.
Na hivyo tunavyovichukua, na wao wanaweza kuvichukua, lakini wanachotamka juu ya hivyo vitu sio hichi unatamkiwa kwenye madhabahu ya Bwana.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Once unataka kushiriki meza ya Bwana, tafuta kujua kusudi la hiyo meza ya Bwana.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tafuta kujua. Unaweza kusubiri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usiposhiriki meza ya Bwana sio ndio unakufa.
Pana.
Unaweza kusubiri mpaka huo umejiridhisha, moyo una amani. Mimi ninawapongeza sana watumishi wa Mungu wa madhabahu hii ambao tumeshirikiana kwa 2 weeks kuwafundisha watu wa Mungu habari ya meza ya Bwana.
Yes.
Hata sasa tuko tayari kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana.
Oh yes.
Apewe sifa Yesu.
Amina. Amina.
Niombe tusimame pale tulipo. Inua mikono yako miwili juu. Natamani utengeneze na Bwana kwa dakika hizi chache tunapojiandaa kwenda kushiriki meza ya Bwana. Thank you Jesus.